Leo ni Jumanne ya Julai 26 mwaka 2016. Ninaanza na gazeti la Habari Leo ambalo habari yake kubwa ni Majaliwa kutangulia Dodoma Septemba. Ni waziri mkuu asema mawaziri wote waagizwa pia kuhamia Dodoma mara moja, yaelezwa tayari wana ofisi na nyumba. Na katika habari picha ni Rais Dr. John Magufuli akitoa heshima kwenye mnara wa kumbukumbu ya mashujaa baada ya kuweka mkuki na ngao kama ishara ya kuwakumbuka mashujaa waliopigana vita wakati wa sherehe za maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa zilizofanyika kwenye uwanja wa Mashujaa mjini Dodoma hapo jana. Ni habari ambayo imeandikwa katika magazeti mengi ya siku ya leo. Wa milioni 7 kwa dakika kupanda tena kizimbani. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU leo inatarajiwa kuwapandisha kizimbani wafanyabiashara wawili akiwemo Mohamed Mustafa Yusufali maarufu kwa jina la Choma aliyewahi kutajwa kuwa anajipatia shilingi milioni 7 kwa dakika moja kwa njia za udanganyifu katika mapato ya serikali. Habari nyingine ni Magufuli ataka Watanzania wasichezee amani, asema Tanzania ni nchi pekee iliyobaki na amani. Kwa undani wa habari hizi utazipata katika gazeti la Habari Leo. Mtanzania habari yake kubwa ni Kigogo ataka mawaziri wawili wa JK washtakiwe. Ni mawaziri wa serikali ya awamu ya 4. Habari hiyo inaandikwa kwa undani katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Polisi aliyemuua Daudi Mwangosi atiwa hatiani. Habari hii inaandikwa kutoka huko mkoani Iringa. Gazeti la Uhuru, Majaliwa asema nitahamia Dodoma Septemba, asema akishahamia mawaziri wote wamfuate. Lindeni amani kuwaenzi mashujaa wetu ni kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na Kikwete ana ubinadamu wa kipekee ni kauli ya mzee wa upako. Jambo Leo linaandika na hamia Dodoma ni kauli ya waziri mkuu, lakini pia aliyemuua Mwangosi hakukusudia, ayesema mahakama. Majira linaandika kuhusiana na habari hiyo ya waziri mkuu kuhamia Dodoma, lakini pia linaandika kuhusiana na nitailinda amani iliyopo ni kauli ya Rais Dr. Magufuli. Gazeti la Raia Tanzania linaandika EFDs za shusha sarakasi Kisutu, polisi wamchomoa mahakamani mtuhumiwa namba 1 aunganishwa na bilionea wa Arusha warejeshwa mahabusu, huenda leo wakasomewa zaidi ya mashtaka 200 mahakamani. Wahamiaji haramu wa komba fedha za TASAF. Na pia habari nyingine ni UDART kuburuzwa mahakamani, waliogoma Kagera wafutiwa leseni. Gazeti la Mwanahabari linaandika kuhusiana na utabiri wa Magufuli wa tangu mwaka 1976 wakamilika. Alitabiri akiwa mtoto wa miaka 16 tu. Ni utabiri gani huo? Basi utausoma humo. Na kutokana na kususia vikao vya bunge, kanisa la mweka kitimoto sugu. Ni mbunge wa Mbeya mjini huyo. Gazeti la Bingwa ambalo ni mahususi kwa michezo linaandika Berko aipa siri kali Yanga. Na pia habari nyingine ni kuhusiana na Umoga wavutia matajiri Simba, na msimamo wake msimu ujao ni vigelegele tu Msimbazi. Tugeuze ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa, fagia fagia Mourinho kuuza wote waliosajiliwa na Van Gaal. Gazeti la Mwanahabari michezo linaandika Yanga kufa au kupona leo hana. Na gazeti la Raia Tanzania linaandika Yanga kusuka au kunyoa. Pia TFF yapiga stop nyota wa kigeni. Gazeti la Majira michezo ni kuhusiana na mtanange kati ya Yanga na Medeama hii leo. Ni nini kitajiri huko, lakini pia Azam yajipa siku 7 Zanzibar. Gazeti la Jambo Leo naandika kuhusiana na habari hiyo ya Yanga na Medeama, lakini pia Kiza asema Simba haitafanikiwa kwa uongozi ilionao hivi sasa. Gazeti la Uhuru lina andika Yanga tupeni raha, na pia gazeti la Mtanzania michezo nyewe nao linaandika kuhusiana na mechi hiyo kati ya Yanga na Medeama. Nihitimishe na gazeti la Habari Leo, Yanga karata muhimu, na pia linaandika kuhusiana na Simba yabakiza watatu wa kigeni. Hizo ndizo dondoo za magazeti nilionayo asubuhi hii, na nikurejeshe kwa